Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Nishati kushirikiana na Kampuni ya Uendelezaji Joto Ardhi Tanzania TGDC na Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Mazingira lijulikanalo kama UNEP linaandaa kongamano la 10 la joto ardhi Afrika, kwa Kiingereza tunaita 10th African Lift Geothermal Conference ARGeo-C10. Kwa hili neno mtakuwa mnalikuta mara kwa mara, lakini maana yake ni kwamba ni kongamano la 10 la joto ardhi barani Afrika. Litafanyika nchini kwetu kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere JINCC Dar es Salaam. Na hili kongamano linatarajia kuwa na washiriki takribani 700 mpaka 1000 katika hizo siku za tarehe 21 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, kongamano hili litafunguliwa tarehe 23 mwezi wa 10 2024 na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kauli mbiu inayosema "Kuharakisha maendeleo ya rasilimali ya joto ardhi Afrika, masoko ya gesi ya ukaa na upunguzaji wa gesi ya ukaa." Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu hii inasadifu kwa kiasi kikubwa sana na adhma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa mstari wa mbele wa kuhakikisha wananchi wanatumia nishati safi ya kupikia kama ilivyoainishwa katika mikakati aliyozindua mapema mwezi Aprili mwaka 2024 mwaka huu, wenye lengo la kuhakikisha kwamba asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2030. Vile vile kongamano hili litafungwa tarehe 25 mwezi wa 10 2024 na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kongamano hili litaangazia mada kama zifuatazo. Kwanza kabisa ni uzalishaji wa umeme kutumia joto ardhi, kwa sababu lazima tuweze kujua kutumia joto ardhi kwa maana geothermal. Pia matumizi ya moja kwa moja ya joto ardhi, kwa Kiingereza tunaita direct use application, katika sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji ambazo zinachagiza katika maendeleo ya joto ardhi. Tutafanya uhandisi wa visima vya joto ardhi na teknolojia mpya, njia ya kupata ufadhili wa miradi ya nishati mbadala ikiwemo hii nishati ya joto ardhi ambayo tunaitegemea. Katika kongamano hili, ndugu waandishi wa habari, pia litaangazia uchambuzi wa faida ya kimazingira na kijamii katika maendeleo ya miradi ya joto ardhi. Tutafanya utafiti na uendelezaji wa rasilimali ya joto ardhi. Pia ndugu waandishi wa habari, katika kongamano hili tutaangazia pia sera na udhibiti wa sekta ya rasilimali ya joto ardhi. Na mwisho tutaangalia faida za kimazingira na jamii katika maendeleo ya miradi ya joto ardhi. Ndugu waandishi wa habari, washiriki wa kongamano la ARGeo-C10 kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali, kwa maana ya 10th African Lift Geothermal Conference watafaidika kwa njia zifuatazo. La kwanza kabisa, elimu na maarifa. Hii itasaidia kupata ufahamu wa kina kuhusu maendeleo ya rasilimali ya joto ardhi kupitia mazungumzo na warsha za kiufundi. Pia kutakuwepo na mtandao wa kitaaluma kwa maana networking. Kwa hiyo kutakuwepo na kubadilishana uzoefu na wataalamu, wawekezaji na watoa maamuzi ya sekta ya nishati kwa maana ya joto ardhi kutoka Afrika na kwingineko duniani. Ndugu waandishi wa habari, pia tutaangalia fursa za biashara. Maonyesho yatatoa nafasi ya kuonyesha miradi, bidhaa na huduma muhimu katika sekta ya nishati mbadala ambayo tutaizungumzia ni joto ardhi. Jambo jingine ni kwamba ziara za mafunzo, kwa maana tutakuwa na ziara za mafunzo. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba tutaweza kutembelea na kujifunza kwa vitendo katika maeneo ya miradi ya joto ardhi. Katika mradi wetu mzuri kabisa upo pale Mbeya unaitwa Ngozi, na mradi wetu mwingine upo Songwe Maji Moto unaitwa Songwe. Pia tutafanya ufahamu wa sera na masoko Ya hii joto ardhi. Kwa hiyo tutajadili athari za masoko ya kaboni kwa maana carbon market, na kupata fursa mbalimbali kupitia sera mpya za nishati hii ya joto ardhi. Ndugu waandishi wa habari, pia katika kongamano letu washiriki pia watapata kukuza uwezo kwa maana ya kupitia kozi fupi fupi. Kutakuwepo na panel na panel session ambazo zitakufanya tuweze kukuza uwezo wa washiriki. Watapata ujuzi wa vitendo unaoweza kutumika katika miradi yao hii ya joto ardhi. Na jambo jingine ni kwamba, ndugu waandishi wa habari, tutapata kupata maarifa kimataifa, kufahamu maendeleo ya mradi wa joto ardhi duniani kwa maana ya Global Geothermal Project ambazo dunia nzima sasa hivi wanaitumia kama nishati nzuri sana mbadala, na kupata ujuzi kutoka kwa watu wa suluhisho kwa maana solution provider wakubwa wa kimataifa, kwa sababu dunia sasa hivi ina changamoto ya climate change, mambo ya tabia nchi. Kwa hivyo basi ni kipindi muhimu sana washiriki wa kongamano ya hili la 10 la joto ardhi wataweza kujua namna bora na namna bora jinsi ya kuweza kwenda. Ndugu waandishi wa habari, tutakuwepo na programu mbalimbali ambazo zimegawanyika kama ifuatazo. Programu ya kwanza kabisa itakuwepo ni tarehe 21 mpaka tarehe 22 Oktoba 2024. Katika programu hii tutatoa zile kozi fupi fupi ambazo washiriki wataweza kupata hizo kozi fupi fupi. Lakini tarehe 23 mpaka tarehe 25 hii ni sehemu tunaita ni main conference kwa maana mkutano mkuu. Kwa hivyo basi tutakuwepo na mkutano mkuu wa hii kongamano la 10 la joto ardhi barani Afrika, ARGeo-C10. Na tarehe 26 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 tutakuwa na ziara ya kitalii na kisayansi katika miradi ya joto ardhi ambayo ni Mbeya, Ngozi na Songwe katika maeneo ya Songwe. Ninaposema science, joto ardhi ili uweze kuwa nayo ya kupasa uweze kuwa na science tatu. Science ya kwanza ni ya jiokemia, jioloji na jiofizikia. Sasa hizi science ndio zinachagiza kwamba joto ardhi uweze kuitumia.